Yani Afrika kwa pamoja, au sio? Tunawaona huku ndani, lakini hamna rapper hata moja kutoka Bongo.
Bongo.
Sababu ilikuwa ni nini?
Kwa bahati mbaya nilikuwa nimefanya nao collab tayari, rappers na nini, na tayari nilikuwa nimesha dedicate timu yangu ya Kings Music kuwakilisha Watanzania, lakini vile vile time ilikuwa chache sana. Nilipata tabu kuchagua nyimbo za kuweka katika album ili kubalance, kwa sababu tayari mpaka sasa hivi na album mbili ambazo na album tatu kiujumla, lakini ya nne iko tayari.
Oh. Okay.
Kati ya hii hapa kuna nyimbo nimezichuja, nimeacha kwenye album inayofuata nyingine, kwa sababu nyimbo zilikuwa nyingi.
Oh. Mm.
Kwa Watanzania wapo. Kwa hivyo katika kule kuchagua kule, kwa bahati mbaya nikasema Watanzania wajae katika album inayofuata. Yeah.
Sawa, ni mipango tu, si ndio?
Okay.
Noma kabisa. Bana
Niteke uwe na mimi,
Hata kwenye album hii hata majina ya kike
bwana
niteke uwe na
hamna. Sioni hata jina la kike kwenye hiyo.
hata watoto wa kike waone.
Nimefanya lakini ngoma album na featurings nyingi sana katika kwa wasanii wa Tanzania.
Yeah.
Wasanii wa kike wa Tanzania.
No, sio wa kike.
Sawa nini sioni na kuna hiyo inakuja pia majina hayaonekani.
Nini sasa unaita racist hapo, unaita ubaguzi.
Why? Ndio, no, nasema
Mambo ya ajenda.
Hapo ni wewe ndo
hayaonekane.
Mambo ya ajenda.
unaleta, sababu yeye ndo hawaoni.
Kwa sababu gani analeta hizo mambo nionekane mimi mbaguzi hapa.
Umeelewa?
Gender issue.
Why yani kwa nini?
Kwa jinsi Watanzania wasanii wa kike walivyokuwa wachache,
Yeah.
tunahitaji wasanii wa kike waongezeke sasa hivi. Kwa sababu unajua wanawake wana mambo mengi. Kama mimi nikimhitaji msanii sasa hivi, kwa bahati mbaya wakati narekodi album Nandy alikuwa Nigeria, alikuwa na mishemishe zake. Ningependa nifanye na Nandy katika album yangu, lakini ilishindikana kwa sababu sikupata hiyo time. Mambo yalikuwa ni mengi kwa kweli.
Okay.
Yeah.
Kuja lini kulonji huku au vipi Dodoma, kuja lini kulonji huku,
Atakuja huku.
Baba.
design hizo.
Mimi huko nakuja kuwaletea burudani tu. Hicho plan ni kwamba kwenda kufanya album tour mikoa yote, umenielewa bwana? Haswa haswa nataka kufanya Mbugani,
Eh?
Whoa.
video ya utu ile, utu ule utu kabisa ule.
Mm.
Nataka nikaifanyie Mbugani. Kwa hivyo namuomba sana Mheshimiwa Waziri asikie kilio changu. Hadharani.
Ombi lako
Eh.
Hadharani, hadharani. Alafu vile vile mimi sio mnyama. Sina jina hata la mnyama. Wala sitaki mambo ya wanyama. Ila mimi naishi nao. Mara nyingi nakwenda kuwaona.
wanyama, au sio?
Umeelewa bwana? Kwa sababu napenda hivi vitu. Umeelewa?
Sawa.
Yaani na enjoy.
Mnyama gani your favorite?
Ha?
Mnyama gani your favorite? Yani can't wait kumuona ukienda mbugani.
Simba, mimi favorite wangu Simba.
Bwana
Sana.
We nice.
Kwa nini?
Mchezea masharubu.
Bana, Mchomvu alikuwa anauliza swali alikuwa anasema swala la extra unibash kwa 2020.
Alafu hivi sorry, hivi sio kuona tembo akitembea? Mwangalie kwa nyuma.
Bwana.
Kama kavaa katekei. Trust me, hebu muangalie.
Kwa hiyo unataka kuniambia ni mnyama ambaye au unaenjoy kumtazama?
Yaani na enjoy sana yani kwenda mbugani, eh? Yaani kiukweli na enjoy sana kwenda mbugani. Yaani naomba Mheshimiwa Waziri ajue kabisa mimi nahitaji ubalozi.
Yes, ni baadhi ya wanyama.
Yaani kilazima.
We.
Hiyo ishapita bana.
Na mambuga, au sio? Kwa hiyo unategemea kufanya video ya utu labda Serengeti hivi.
Napenda kufanya hivyo, nataka nikawafanyie kwa sababu naona utu imewashika kila mtu.
Nice. Oh yeah.
Mami hajaanza tu kuimba kwa feeling hapa, ni siri yake. Lakini kiukweli utu kila mtu akiimba ni unamuona kabisa huyu kweli
Bwana.
It's a jam, yes, jam.
kapatikana.
Okay, tumepata mshindi wa mchongo pesa. Adam, utarejea na swali lako la extra unibash, lakini naomba